Yes. Sande Yesu. Hey. Khwakhitsa nende Icompact Set aka Isanduri, mchungaji na mtumishi mwenyewe.
Baba unijaze roho niweze kumshinda shetani.
Fire ye.
Baba unijaze roho niweze kumshinda shetani.
Sunday. Fire ye.
Baba unijaze roho niweze kumshinda shetani.
Fire ye. Sunday.
Baba unijaze roho niweze kumshinda shetani.
Fire ye. Yeah.
Ah, Josephina.
Niambie.
Eh, nakuona.
Yes.
Eh, unasema ni luku moja safi.
Acha za uovyo wewe.
Eh?
Nini imekuleta hapa asubuhi hivi?
Mimi nataka wera. Nataka kazi.
Mm.
Nimesikia hii mtaa wewe ndio ule mtu.
Kazi yenye iko nilikuwa natafuta supervisor.
Eh.
Ni nyamaza, nyamaza.
Supervisor, mimi na hata juzi nilikuwa chuo. Aha.
Si unataka kazi?
Mimi ni wera nataka.
Nilikuwa natafuta supervisor.
Supervisor.
Anitafutie vijana wa mkono wa kuokota takataka. Unaelewa?
Aha.
Wanaenda kwa ma estate wanaokota takataka.
Aha.
Alafu wewe ndio utakuwa umewasimamia.
Mimi ndio huo supervisor.
Sasa wewe ndio supervisor.
Ni kazi gani hii unaniambia kazi ya nini?
Unawapanga ya kuokota takataka kwa estate. Si unaona ile unaenda
Sasa mimi ni supervisor wa takataka.
unasimamia hawa vijana wafanye kazi.
Oh. Ehe.
Wana report kwako, una report kwangu. Unaelewa hadi hapo?
Ehe.
Eh.
Haiko sawa?
Sasa nilikuwa naona tuwalipishe 200 kila nyumba.
Mhm. 200. Ah, 200 ni pesa kidogo sana. Fanya tufanye hivi. Juu busy unajua lazima pia mimi nitafute yangu, unaona? So 250, unaona?
Hey.
Wewe yako nakuletea yako wanchwani, mimi nakula chwani, alafu mavijana wapiga chwani yao. Siko sawa?
Unaona hatutakuwa tunanyanyasa wananchi.
250. Abe waacha bana. Kuna mtu anaweka credo ya punch daily.
Wacha tufanye hivi, we ingia kwanza kwa ground.
Aha. Aha.
Walipishe, peana hizo barua, tuone kama watakubali.
Aha.
Wakikubali 250 sawa.
Umesema nitafute vijana wangapi?
Nataka 8.
Wanane. Ah, wanane wote.
Hii mtaa ni kubwa. Umeona Kawangware venye ni kubwa?
Wanane tutatoa do wapi? Wewe waacha, acha nikutafutie vijana wangapi? Wawili. Unaona? Wawili wasafi. Wafanye kazi ya takataka pale kwa ground, unaona? Pesa yetu iingie na tukue tuko sawa. Si ni sawa hivyo?
Sawa sawa.
Si ndio?
Si watakuja na mkokoteni?
Ah, mkokoteni iko, hatuwezi kosa, si hapa chini ulio ile inakuwaga pale kwa kona.
Sina kwa 50 per day.
Ah, hiyo ni inakuwaga 70 lakini naweza kutafutia na hiyo chwani.
We hiyo do utajua umejipanga. Mi bora nilete 200 yangu kila nyumba.
Ah, ni wanchwani, tushagree ni wanchwani, sawa? Yako ni wanchwani, mimi nakula chwani au vijana chwani. Sawa?
Haina ile.
Sawa?
Sawa. So kesho saa 2 uniripotie.
Haya. Saa 2.
Tafuta hao vijana leo saa 2 kesho wa report.
Umesema mimi ni supervisor.
Wewe ndio supervisor.
Supervisor. Ai! Sawa.
Wewe ndio ulifanya Rose akatufukuza.
Rose Mukani.
Hiyo mimi nilikuwa nafyeka vizuri. Shida fence wewe ndio uliruka kwa fence unaenda kwa wenyewe kukula.
Vitu zingine unaachana nazo. Rose bado unaongelea mambo ya Rose. Paito unajua hata hiyo mimba ako nayo si yake.
Oh, ni yako, si ndio?
Nani? Mimi umeniona kwa nyumba yake.
Ni yako.
Hiyo mimba si yake, niko.
Wewe ulifanya wa mtosi, wewe ndio ulikuwa unashinda kwa Petro Martina Clean.
Sasa kama na shida kwa Petro, mtu akishida kwa Petro, unashikisha Petro mimba ama unashikisha mwanamke mimba?
Mambo ya mimba ya wenyewe inakuhusu nini?
Mi niko na 411.
Wewe ndio ulifanya tu.
Hiyo mimba ni ya huyo watchman. Huyo watchman anashinda.
Ulijuaje?
Sinaonanga akimpelekea chai.
Okay.
Sinaonanga akimpelekea chai.
Ati leo hiyo ndio niko out
Hiyo mimba ni ya huyo watchman.
Ah.
Nini wewe? Kucha pande hii
Eh?
Ati wewe unataka kutunyonya, anatunyonya tamu.
unataka kutusimama ache nyuma.
Eh?
Unataka kutunyonya tamu?
Nase ati mmesema mraimishe nguo na kiti.
Kiti gani?
Wewe umevaa zip lining, si
Eh?
Wewe umevaa nguo mbili, zip
usioni?
Eh?
lining.
Zip lining wewe uendangi kwa
Ni baridi.
Oh.
zip.
Angalieni tai zenyu ni refu refu.
Wewe nani sema chenye kimekuleta hapa
Nani sema kitu imekuleta. Na hutatuletea ukora kwa
Eh?
unatusumbua.
hii kijiji.
Asi ukora.
Ha?
Fanyeni hivi. Ah, tufanye tu hivi. Ehe. Nipe mbao.
Ya nini?
Mbao si
Pesa.
Mimi ni mtu.
huyu ni fundi.
Mimi ni no, mimi ni
Haya.
Huyu ni fundi.
fundi. I am a carpenter.
Eh?
Am I a carpenter?
Shilingi, nipatie shilingi 20.
Ya nini?
Nione kama uko na pesa.
Ah, pesa iko kwa panga.
Wacha nikwambie.
Tutembeangi na pesa.
Hawa watu wanajifanyanga wanang'arang'ara.
We tupe
Ndio hawana kitu. Tupe.
Eh?
250.
Tupe.
Kwa nini nikupe?
Hii kitu ni expensive.
Kwa nini nikupe?
Oh, so si tukupe mbao.
Nipeni mbao.
Unataka kula mbao kiteri yetu?
Sasa tuache maneno mingi. Niko na kazi.
Ah, we kwenda hiyo kazi zako hataki.
Tumekuzoea.
Nimezileta na vile mnateseka teseka huku.
Enda uifanye, hatuna haja.
Wacha tuteseke.
Eh?
Yesu anarudi by the way. Wacha tuteseke.
Wachana na Yesu.
Hizi ni siku za mwisho.
Kazi. Si ulize na
Kazi unatupeanga zote zinatupelekanga, zinatutumbukisha kwa nyongo.
Ni either tupelekwe kwa mzee wa kijiji.
Ama tukimbishwe.
hii ni legit.
Ah.
What is legit?
Unasikia mpaka nimesema na kizungu itanicho.
Kisungu ita.
Itakufumicate.
Itanifumuke hii.
Fanya hivi ni kazi gani hiyo?
Hii ni kazi ya takataka.
Sisi tunakaa takataka.
Juzi mlituokana na mchombo yetu. Wewe ukaenda kazi mzuri tukapewa ya choo.
Unakumbuka? Sasa umetuletea takataka.
Takataka, takataka. Nakulipa pesa ngapi unajua? Kwa siku 5000.
Eh?
Ngojea sanda.
5000 per day. Takataka 5000.
1 2 3 5000.
5000 Per day.
5,000.
Hiyo si hiyo kazi tuko na experience.
Ah, hiyo tukomo. Tulikuwa tunachoka.
Wacha nakwambia hata Mesopotamia nani alifagia?
Lakini ni sisi, ni nyinyi.
Nani anavakia kaunti?
Sisi.
Ni nyinyi.
Ah.
Nani subcontractor?
Ni nyinyi.
Wacha, nani anavakia kwa Napuwesi?
Ni nyinyi.
Ah, unasema nini wewe?
Uliza Wangamati.
Ni nyinyi.
Ah, wewe sasa unatuambia ni nyinyi nini?
Lakini hii 5000 ni ya Zimbabwe.
Hii kazi ya takataka. Ah, sasa sanda unaanza.
Ah, sasa Zimbabwe na tuko Kenya.
Sasa una ku convert.
Translation. Hapana.
Nilikwambia biashara za huyu zinakuanga tu fake fake.
Convert. Kama uta convert pesa ya Zimbabwe kwa Kenya, hiyo ni 50 bob.
Ni ngapi? Si 50.
Hiyo ni 50 by the way, ni
Si 50. Si
Wacha
50.
50.
ni ngapi?
Ni 500 Per day.
Per month.
500 per day.
Per day. Fanya times 30, 15,000.
Uko sure sanda?
Wewe umewahi shika 15,000 kwa maisha yako?
Na rent tunalipa sisi.
Nilishika ile kwa ile ya matanga, ile ya fundraising.
Wapi? Ulishika wapi? Ya matanga. Na haikuwa yako. Au
Na unajua rent tunalipa 15,000, wewe upate 15, mimi 15.
hiyo ni 30. Si mnaenda kuishi Runda.
Na tunalipa
Akio tunaishi Runda. Tunaishi Runda.
Runda paitwe mtu alisema unaweza pata huko kanyumba ka 7,000.
Hata tutaanza kupanda.
Ka 7,000.
Unajua hiyo tutaanza kupanda taxi.
Alafu so kazi takataka.
Fanya hivi, kazi kwa wapi kiko?
Wapi?
Wapi?
Lakini mimi ndio supervisor. Kwanza lazima tuanze kusikia. Nyinyi mnakuanga na kurukaruka.
Kwani tena sisi.
Mkwetu awa, mimi si ndo nimeleta kazi.
Super tena. Mambo ya super. Mambo ya super.
Haya supervisor.
Okay,
Sasa mimi ndio supervisor.
Ndio.
Kazi ni kutoa takataka kwa manyumba. Sawa sawa.
Hiyo tu.
Mnatoa mkiweka hapo nje, mkokoteni.
Tunaanza lini wapi?
Ngoja.
Wapi tunaanza lini?
Si mnaanza leo?
Twende. Sasa
Ulisema idea ya tuktuk ndio itatupea pesa.
tunaweza enda na plan B ama A.
Sandati wewe ulisema unajua.
Alafu hapa mchukui, hapa ni kwa caretaker.
Tuchukue huko.
Hapa ndio kwa ana huyu anajipanga.
Okay, caretaker anajipanga. Caretaker ni yule anafanyanga hivi usiku anarusha huko.
Huyu anatupa. Huyu atoangi, hatoi hata kitu.
Nikuulize aje, kisiaki ni pesa ngapi hapa Nairobi?
Kisiaje? Hiyo ni 25K, 25,000.
Hiyo ndio investment mzuri. Hiyo River Road.
25.
River Road, 25,000.
Hii inakaa mzuri hiyo.
25. Wacha na utaharibu.
Oh, wako ndani?
Hayuko.
Oh, wameenda.
Sasa huyu tunafanya aje?
Ameenda. Huyu sasa kama huyu hapa kuna hizi receipt. Wewe shika hizi, wewe shika hizi.
Hizi ni za ngoja mimi.
So huyu tunaweka.
Ukipata kama yuko unampea.
Oh.
Kama hayuko unarusha hapo chini.
Hii ni receipt ya
Receipt ya takataka
Yaani imeandikwa 250.
250.
250. Hiyo ni ya watu watatu watatu wameshikanishwa pamoja.
Oh. Oh, hutaki kuenda hasara.
Oh.
Unajua karatasi pia ni expensive.
So tuweke huyu.
Usiweke kwanza.
Oh.
Sasa umejua huyu yuko, unaweza mrushia huyo.
Lakini mbona usipe kila mtu receipt yake tu ya hiyo pesa uli?
Yake yake yake. Badala uwashikilie.
Inaitwa blue economy. Kwani wewe unaonangi news? Blue economy. Alafu pia hii 250 iko na VAT, value inasema added tax.
Valued added tax.
Ndio hiyo ndio inakuja 250.
So hata hiyo 50 50 unatupea iko na added.
Na sisi
Hiyo yenyu iko na tax pia.
so hivi
Mnafaa mlipe pesa mingi, ni tax tu inaharibu.
Kwa hivyo hiyo hatutalipa taxation.
Yenyewe hamlipi tax.
Ukitupea umetulipia.
Nimewalipia tax.
Ah.
Ndio hii iko kwa receipt.
So hiyo iko sawa.
Ah, iko sawa. So wale wengine
Umeona?
Ai, lakini hapo wameandika month of, yeah, month of October.
Siku hizi unajua mpaka kusoma kizungu.
si ameshalipa.
Month of October.
Sio amelipa hii mwezi.
Lakini sasa si ulisema ni ya watu watatu?
Watu watatu. Kwani Oktoba ni nani?
Naona house number 05.
05. 05 ni mingi, kuna hii 05 ya hii floor, 05 ya hii floor ya juu.
Wewe ungesema oh, angeweka kutopa ya Oktoba 3.
Oh. Tungesema hawa wamelipa watatu, October 3. Ndio,
Oh.
Kila mtu akuwe na mwezi yake.
imekuwa easy.
Na unafikiria? Unafikiria sana.
Okay.
So ni sawa, hii iko sawa, acha nitawapatia.
Mko sawa, si ndio? So nyi pigeni wera, mimi wacha niingie hivi alafu jioni mtakujia 50-50.
Hizo nyumba umetuonyesha sote, tunapata tu ameweka karatasi nje tunachukua sisi.
Mnachukua, msiingie kwa nyumba ya mtu.
Hatuingii kwa nyumba. Oh,
Kitu ikipotea tena tutakosana.
Sisi
Okay.
Si mimi ndio supervisor.
tutakuwa nje. Super.
Nyinyi ni watu wa mkono.
Ah.
Fanyeni kazi.
Sandachi, I love you.
Aya.
Sasa kabla twende nikuulize aje.
Twende sisi.
Kwani mimi hiyo kitu bado naishuku. Ameandika hapo Oktoba, month of October, monthly. Na amesema hii karatasi hii ni ya watu watatu.
Lakini si ni moja, si ingekuwa tatu kila.
Lakini si angesema namba ya nyumba wewe.
Hey, Masenge.
Habari.
Senge.
Eh?
Unatafuna nini Senge?
Anakula pukuti.
Welcome.
Ah.
Habari wenu?
Uko huko aje?
Niko wazima tu.
Sisi tuko kazi, unaona tunalipisha takataka.
Sisi tuko tumeingia
Kazi gani?
Hii takataka hii kwa hizi maploti zenu.
hii ya hii, si unaona huyu hii nyumba.
Mmeandikwa?
Alisema atatupea 50.
Sisi ni waandikwa.
Eh.
Tukasema ni sawa, lakini amesema hii ni ya watu watatu.
Ni sawa, hakuna haja ukatae pesa hauna.
Mbona hajaandika jina yenu hapa?
Hii ni unaona hii ni 250 ya.
Na nyinyi mnaona tu mko sawa kuliko 50-50.
Si ndio amesema?
Si amesema. Si hii 250 ni ya watu watatu.
Ni ya watu watatu.
Unajua nyinyi mlizaliwa na mama mzuri na baba mzuri, lakini akili mliacha kwa matumbo zao.
Hiyo ni ukweli, hiyo umesema.
Eh?
Baba yetu alikuwa mzuri, mama yetu.
Huyu andi ati tuliacha akili wapi?
Kwa matumbo zao
Kwa sababu ya
Fanya hivi, unaweza turudisha tuchukue.
wazazi wenu. Siwezi warudisha, lakini nataka kuwapea akili kidogo leo.
Tupatie.
basi unaitoa
I hope, ngoja, I hope hautalipisha.
wapi? Hatuna hiyo pesa.
Sawa, endelea.
Kidogo.
Endelea.
Sasa unaona hii kazi huku tunalipanga 250.
Na si ndio ameandika, kwani unaona nini?
Na si ndio ameandika, si mbaya, ameandika.
Na nyinyi mkiwa hapa hakuna akili, mnachapa mbele kama watoto wa mtu mmoja.
Ngoja, ngoja nikuulize wewe mama.
Mnalipanga aje?
Mnalipa 250 per nyumba, per house. You pay 250 per house.
Pa nyumba tunalipa 250. Na sasa niulize, nyamazeni.
Kwa hiyo
Oh, sorry.
Kama nyinyi mnaweza anza kunini hii takataka, mnaweza anza kuleta hii takataka, mnakuja mnachukua, alafu mwambie watu sisi tumepunguza bei, mtatupeanga 150. Kwani hamwezi tajirika? Mtatajirika lini nyinyi?
Ngoja, umesema hii 250 Sandachi anapewa, si anatupea 50.
umesema
Anawapea 50 juu akili yenu ni ndogo kama 50.
Fanya hivi.
Senje tunaweza kuwa matajiri.
Ongea na mimi.
Fanya hivi, sababu wewe unawajua vizuri,
Eh?
Mna
waambie tutawalipisha 150. Hiyo 100 ni suluhu. Na tutafanya kazi mzuri.
alafu wewe kwa kila nyumba tutachukua kopole kopole.
We. Kopole kopole tunakupea.
Siko bole 20.
Wewe nyumba yako haulipi. Wewe ulipi.
Ama mimi.
Wewe basi wewe ulipi.
Wewe ulipi. Si wewe ndio manufacturer.
Free. Free.
Wewe ndio storyteller.
Ai, mtu anakula penye anafanya.
Basi chukua kwa fanya hivi.
Hapa nimechangia.
Fanya hivi utatulipa.
Chukua kopole kopole, alafu takataka yako usilipe.
Mimi ndio nitawaandika. Nitakuwa nawapea 100 150, mimi ndio nakula.
Ngoja ngoja. Sasa wewe ndio umeleta idea.
Sikia.
Ile kitu utafanya.
Na si ndio tunajua mahali tunatama.
Wewe nyumba yako hatukusi.
Hatukusi.
Na unajua unakuwa na takataka mingi sababu mnakula sana nyinyi.
Umeanza.
So sorry, okay.
Wewe wachana So senje tutafanya hivi.
Wewe waambie.
Sandachi sisi hatuwezi kuwa watu.
Sandachi na halala.
Na muweke siri. Unajua shida yenu nyinyi.
Haina shida.
Pa, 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 pa.
Ni huyu, huyu. Unajua yeye ndiye alitoka wa mwisho.
Huyu ni nani kwanza?
Yeye ndiye alitoka wa mwisho.
Wewe si ndio nani sema senje.
Wewe ndio kakubwa lakini.
Bas. Hapa.
Akili maneno ilifinya urefu.
Bas.
Ungerefuka ungekuwa na hii mdomo mdomo.
Haya, twende tuanzie.
So sasa si tuanze kazi, matusi ni ya nini cha
Aya, endeni. Endeni nitaongea nao mkuje jioni.
Haya.
Kazi iko sawa.
Kama Senje ulikuwa unaenda hivi umesahau.
Haya.
Oh.
Unajua hata wewe.
Hata akili yako ilibaki kwa ile style. Senje wewe.
Yangu imerefuka. Sasa ndio nilikuwa nawaambia, lakini naogopa huyu. Wewe unajua unakuwaga na mshene kwa bwana
Hata akai mtu wa plot.
Haezi weka siri huyu.
awekangi. Ona ni
Sasa mtaka niweke siri za nini? Tukiongea kila kitu usiende kwambia boyfriend
Si mambo tukiongea kitu inabaki hapa.
sasa ni mimi nimekuja kuwaambia ama ni nyinyi mnataka
wako mwenye tunaonaga kwa nyumba. Oh, sawa,
Hebu sema,
niwaambie?
sema.
sema.
Nilikuwa nataka kuambia hivi, kadili kameivana. Hii mambo ya kulipanga takataka 250 mnaweza kweli na hii maisha?
Hey.
Ah, hapana. Sasa ni ngumu.
Kwanza kwa wiki hiyo 250 na ni stima stima hata.
Wewe unafanya ngenge na ulipangi.
Huyu alipangi.
Mimi hata nilikuwa nishachoka nayo kitambo, ni vile tu sasa.
Wewe usikie alipangi ni yeye atatumia hita. Ni yeye atatumia kila kitu.
Sasa hita inatokea wapi na takataka?
Hapana, sina compare 250, hiyo ni bei ya stima na bado ni bei ya takataka, tupunguziwe hiyo pesa.
Sasa kadili tupeza kadili.
Sasa nimepata vijana wamesema tutakuwa tunawapatia 160.
160. Si waweke tu 150.
Nilijaribu kubagain bargain.
Sasa hiyo 10 bob ya juu.
Mama Kibenge, unajua sikuaminingi. Hiyo 10 bob unataka wewe uchukue ukule.
Mimi nikule 10 bob itanisaidia na nini?
10 bob kwa kila mtu. Hiyo iko na sukuma ya kwako.
Achana na watu na siasa mingi mama
Unakujua?
Ujue hata sio
Sawa,
Kibenge sema.
10.
wewe endelea kulipa 250.
Goja, goja, we goja.
150.
10, 10, 10.
Imagine.
30.
Aki nyinyi wagumu.
Hiyo ni bomu. We hatuna pesa.
Yaani mnapiga kelele tu juu ya 10 bob peke yake.
Imagine.
Wewe unajua ni slay queen, huwezi kosa.
Hawa ni watu wa gani hao?
Sisi tumezeeka, tutatoa wapi?
Na mnaniambia silipi stima nini?
We, mimi ndio nimekuja kuongea ma we uko kimbele mbele.
Haya, sawa.
Lazima pesa.
Tabokire we kila.
Jera.
No wonder we kwa
Rekearie na kwaja.
Mama Kibenge saongea,
nyumba yako una
Haya.
achana nao.
amani na bwana yako.
Hata sitaki apate amani pesa.
Kila saa papa papa.
Tuambie achana nao.
Unaona chenye nyinyi mtafanya? Toeni 160, watu wa takataka watakuwa wanakuja kubeba. Na mimi sijasema mwanze kuambia kila mtu huku kwa ploti ni 160.
Oh, ni sisi tu. Hebu goja kwanza, lakini hata hapo hata ikikuwa 160 iko sawa.
Na wale wengine.
Kutoka 250 ginya 160. Hapo tumesave how much? 90 bob.
90 bob.
90.
Ngoja, na wale wengine wataleta shida.
90 unanunua nyama ya 50, sukuma ya 10, nyanya kitunguu ya 5, ushakaranga.
Yeah. Na chumvi.
Na chumvi.
Kwanza chumvi venye huwa inakaa.
Eh? Mafuta taa ya mbao ishafika.
Na ni ukweli hapo umetufikiria.
Si mnaona anatusaidia alafu nyinyi mnaleta siasa nyingine hapa.
90 bob. Ah, ah, wewe kaa kando, kaa kando.
Wewe kwanza tukiongea unyamaze.
Hakuna vile mtaniletea hapa.
Sawa.
Huyu kwanza nashuku ataenda kusema, please.
Huyo ataambia bwana kake, na unajua bwana yake ni 1.2 megabyte.
Huyu imagine.
Hamtaongea vibaya juu ya bwanangu.
Eh? 1 point.
Hata si bwana yake, simwamini. Simwamini.
Sasa mmesikia, jioni watakuja nionyeshe kila mlango, kila mlango nikiwaambia, alafu itakuwa hivyo, si ndio?
Ah, sawa.
Endeleeni na udaku kwa sababu najua mimi ndio mnashindanga mmesengenya tu.
Tumekukuongea.
Bana.
Mkiniona
Tunakuongea nini?
Lakini ni ya uongo.
nikitembea mnaniongea.
Zenye tunasemanga ni za uongo.
Wewe enda.
Lakini umetusaidia sana.
Umetusaidia.
Eh, by the way, si high five.
Mimi bwanangu ndiye ananilinda.
High five.
Hii
Hata sisi tuko na
High five.
maisha ni yangu.
mabwana, tuko na mabwana. Bye.
Guy, hata high five kwenda huko, imagine.
Aki anaongea vibaya aje? Aki bwanangu akilikaka waniki hivi.
Na hiyo mwili yake yote. Lakini ujue hiyo story ya tempo.
Action.
Huyu mtu mimi, huyu kwanza unaona hapa.
Huyu hii mlango yake hata imekaa bila kufunguliwa. Na halo, huyu ama alihama.
Boss.
Ama alihama.
Hawa ndio watu wanakataa na mateni za watu. Huyu
Ah, huyu achama akomo ndani.
nimekuambia nani, fungua hapa.
Nani? Utafungua tutoke. Tutamweka hii hapa.
Umetuzoea, hatuwezi kwanza yeye ndiye anaekanga takataka inanuka.
We will put this one here.
Kama utulipe.
Come out of your house.
Hawa ni wale wanajifungianga wakisikia landlord anatembea kwa plot.
Hiyo mchezo.
Madeni utalipa.
Wewe ngoja tutakuja. Unaangalia nani? Huyu ananiangalia.
Achana nani fungua nyinyi tunakuja huko by the way.
Anaitwa kwa nani huyu hapa?
Huyu sijui ndio ule wanaitwa walikuwa wanamsema.
Huyu ni ule alikuwa na huyu ni ule kwanza analetanga hapa tusichana.
Si ndio huyu? Juzi hata ule unajua niliona mtoto wa nani hapa.
James anaitwa James ama anaitwa nani? Nani?
Ule msichana wa Sabji.
Hapa. Yaani huyu kijana
Wewe nani? Jose, Mike.
anataka kupea serikali mimi.
Mike. Si ndio?
Chonde ni Chonde ama ni Mike?
Mike.
Mike!
Hii majina Mike.
Fungula mlango kwa Mike ibe. Labda hata mtoto wa chifu hapo ndani.
Kwa sababu hata Mike
Pita kwa dirisha. Imefunguka.
Hata kioo amefunga curtain yote hii.
Amefunga. Fanya hivi. Fanya hivi mtumishi. Tumweke hii takataka hapa. Mwaka hapa. Mwaka hapa. Ndio utajua hujui.
Utaokota mwenyewe.
Ama tuweke mawe.
Wapi?
Weka, ongeza mawe. Tufanye nini ingine? Shika hapa. Ah, huko ndani. Chipigie kandanda. Ndarama. Iko sawa. Hii ni ya nani? Hii tunaweza uza.
Ama twende tu na hii.
Twende na hii wewe. Tunaweza uza.
Tuwezi muachia mwenyewe.
Hii ni ngozi.
Hii tuwezi wacha.
Ah, baby.
Niambie.
Nakuona.
Nikoaje?
Uko sawa sana. Unasema yani kushike venye nataka.
Sasa si ni kazi yako. Dema king'ara ni juhudi ya mwanaume. So thank you so much.
Ai, unasema mimi ni mwanaume.
Wewe ni mwanaume.
Pesa yangu ndio hii.
Unaona sasa niko smart.
Eh? Uko smart.
Thanks sana babe.
Mimi nakonda, wewe unakuwa smart. Lakini ni sawa, siteti.
Sasa kukonda ni kupenda kwako. Wewe ninafaa ukule.
Mimi unajua lakini mimi nimenonea ndani.
Wewe ukinonea ndani mimi ni kung'ara. So Asante.
Lakini uko sawa.
Nipe hiyo kofia yako ning'arisha at least ikuwe pink pink.
Unapita hivi watu.
Unaona hata makucha pia ni pink.
Ah, kofia wachana tu nayo. We shukwa au maintain. Mimi kipara iko hapa. Wachana tu nayo.
Sawa. So iko hivi. Unaona wale umepea job?
Mtumishi mchungaji.
Hao tu sio wengine, ni wale wale tu.
Wanafanya kazi vizuri.
Oh.
Yeah?
Vizuri wapi? Hata ndakuharibia job. Sasa wanafanya hivi, badala ya mtu kubeba takataka wenda umwage huko, usipolipa wanakumwagia takataka kwa mlango.
Wanaharibu aje? Wanamwagia watu takataka kwa mlango.
Kwa mlango tu hapo hapo.
Uko sure ama ni zile udaku zako?
Niko sure nimewaona wenyewe huko, nimetoka huko hata sasa ndio nimekuja hivi.
Wamemwagia mtu takataka.
Wamemwagia mtu takataka kwa mlango. Alafu
Udaku tu. Leta udaku.
Nakujali ndio sababu nakwambia.
Leta udaku.
Sasa iko hivi, usipokuwa keen unaenda kupoteza hii biz.
Sema na Kiswahili unajua hii keen.
Okay, yani usipokuwa macho unaenda kupoteza hii biashara juu nimesikia ruma huko. Na usiambie mtu. Kuna ule Mama Kebengese alikuja akatuambia ako na biz fulani hapo.
Mama Kebengese.
Mama Kebengese huyo tu mmoja, huyo mabashi huyo.
Huyo sister yangu.
Sasa kuna nani mwingine? Sasa anapanga hivi. Amekuja akatuambia kuna wasee anataka tuunganishie. Badala sisi kulipa wetu 50, ametuunganishia mtu wa 160 bob.
Sister yangu anataka kuharibu kazi.
Sasa nani mwingine tena kama Sikudanganyi.
Uko sure sisi zile udaku zako wewe?
Uko sure?
Ah, zile zingine nakuwa za kutoanisha do, lakini ina ni ukweli, nataka kusave.
Yaani sister yangu anataka kuniharibia wira yangu.
Ni hivyo, lakini usimwambie. Unajua ukimwambia ataniletanisha kwa ploti.
Asiwezi mwambie ni wewe. Lakini kumvuruga lazima nimvuruge. Anataka kuharibu wira yangu.
Ah, lakini usitaje jina yangu, sawa?
Mimi supervisor.
Ni hivyo.
Supervisor anataka kuniharibia.
Ni hivyo ndio iko. Sasa wewe enda uje.
Ai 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 ai. Uko sure wewe lakini uko sure?
Niko sure, siwezi kudanganya babe.
Uko sure?
Kama singekuwa nakupenda singekwambia hivi, singeenda tu.
Lakini venye unakuwa lakini si umeweza. Sasa fanya aje? Juu mimi naenda kumvuruga, sawa?
Lakini usitaje jina langu.
Asiwezi kutaja.
Promise?
Sawa, I promise.
Sawa.
Si unajua alafu si utafanya hivyo venye ulifanya jana.
So
Si ndio?
sawa, unajua siwezi kuangusha.
Wacha mimi niende nimvuruge, sawa?
Lakini usinitaje.
Siwezi kutaja.
Sawa.
Haya.
Chinyanga chili kuli yani inamaanisha hawa mchungaji 555 alafu mimi hapa juu ni 10 10. Yani nitacheza chama ya mbao. Chinyanga chili kuliona sesi chilindya. Mimi ni ile wale wanasemanga nimeanza kukafunga.
Sasa wewe unajiongelesha ongelesha hapa nini?
Sitakafunga.
Eh? Pesa kidogo ya car wash ati umeanza ati sasa unakalia tairi.
Hii ni jeep.
Jeep gani? Jeep hii ni tairi.
Wewe umeona ni tight, wewe ndio unaona.
Wewe yenyewe ndio hii familia yetu wewe ndio unatuangushanga. Sasa hii ni kazi gani nasikia huku? Yaani mimi naanzisha tu mradi vizuri vizuri nijisaidie. Wewe unataka kuharibu.
Sandaji, wacha kunionyesha vidole, wewe ni mtoto mdogo sana.
Angalia hata huwezi toka. Ah, toka hapo, toka hapo.
Kutoka hapa ni raha yangu.
Toka.
Sikia, wacha kunionyesha vidole, umekuja jana hapa. Mimi nilianza kuona jua mbele yako.
What stajua inatokea wapi na biashara yangu? Wachana na biashara yangu.
Biashara gani?
Akina mtumishi mchungaji nimeanzisha kazi 250. Wewe nasikia ndio unaambia wamama hapa ati 160. Eh?
Nani amekwambia hiyo?
Wachana na mwenye ameniambia. Wewe unaharibu kazi yangu unaingilia ya nini?
Hiyo ni kazi yako ama ni kazi ya nani, mwanamke mgani nilisikia? Kwanza mnafanyanga nini naye?
Wachana na sasa maisha yangu.
Anaweza kupeaje kazi ya takataka?
Mimi umewahi sikia nikikuuliza maneno ya bwana yako? Wachana na maisha yangu. Mimi nafanya kazi nijisaidie. Wewe ndio huyu unaniambia oh, Sanda unakuwa mkora, unakuwa mkora. Nikifanya kazi unaharibu.
Sandaji.
160 wewe itakusaidia wapi?
Sandaji.
160 itakusaidia wapi?
Sandaji, nimekuita mara ngapi?
Usiniite.
Nipatie heshima. Mimi hii ni advice tu nilipatia mchungaji na mtumishi.
Eh?
Niliwapatia advice. Kama walifuata shauri yao.
Kwa hivyo wenye wanaharibu hii kazi yangu ni hao wawili.
Hao ni watoto wa shemeji yangu.
Eh.
Wewe ni ndugu yangu wa nyuma.
Na sasa mimi unaninyima kazi, unapatia watoto wa shemeji.
Nitazikwa kwa hiyo boma yao.
Oh.
Wewe tuliachana na wewe kitambo, ni ndugu tu.
Mimi tulimalizana. Hiyo 160 tuone itakusaidia wapi? Tuone itakusaidia wapi?
Mimi nimekuambia wasiniliambie.
Toka kwa hii tairi kwanza. Ndio tuongee.
Nitoke niende wapi?
Na ndivyo unakula na hata
Ona. Na hata nilikunyang'anya mwili. Ungekuwa na mwili wewe. Ungekuwa na mwili. Ona mtoto mdogo ananiambia nini? Anakuja kunisomea na mimi nataka nikule hii 10. 15 15 15 kwa siku nipate 60 bob. We, usijaribu kucheza na mimi. Nitakuongeza nyama kwa hiyo mwili yako. Sitaki mchezo. Ati nitoke. Anataka aone venye nitatoka hapa nikishindwa ndio aanze kunichekelea. Na nani niambia nini?
Sasa unaona? Wacha nikuambie.
Niambie.
Unaona hii si plot moja, hii ni plot hii chacha.
Hii na hii kazi tutafanya.
Huyu mtu alikuwa anatukonga 150. Alafu sasa tuchongeza akangete.
Alafu ndio.
Wepukulu.
Alafu kuna ile ploti ya ule brother yetu Mluya ameoa mki.
Si ndio Wepukulu unasema? Huyu ameoa Njoki.
Hiyo unajua hizo zake ni peti 6.
She's the only guy we are tunajivunia.
Ni hii.
Siwezi ni silent.
Oh, umemwongelea paka na pipi yake.
Si ndio hiyo?
Hiyo ni kazi mzuri.
Sasa imagine.
150 150 150 150.
Huyu mtu alikuwa anatulipa 100.
Hii Nairobi tutanunua ndege.
Na tujajaza na sasa tungejaza.
ndio hawa, ndio hawa.
Nyinyi ndio mnasumbua hapa.
Tutanunua ndege. Nani anasumbua?
Si ndio?
Nyinyi ndio mnasumbua.
Mmesema mtanigeuzia.
Ngoja.
Ngoja.
Mnataka kuharibu biashara.
Confirm, confirm hiyo side.
Ngoja.
Kwanza huyu sura mbaya huyu.
Confirm, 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 confirm hiyo.
Sura mbaya.
Mconfirm.
Takataka.
Kijana,
Mconfirm.
Yaani
ndugu yangu.
Hapa nini?
pesa kidogo ushaanza kushika watu
Pesa kidogo
Ngoja.
mwisho.
umeanza kuja na security sana.
Lazima nikuje na ngoja, ngoja, ngoja.
Gani?
Ndugu
Tutawavuruga hapa.
Ngoja, ngoja.
yangu, I am older than your father.
Tutawavuruga.
Huyu paiteke
Wachana kuongea na yeye.
No problem. Biashara ni biashara bwana.
Sandati ni shida.
Nawapatia kazi.
Mwambie mtoto awache kunigusa.
Au security, mguze hii side. Kwanza mguze hapa, mguze hiyo.
Sasa una shout, unacheka ama unalia nini?
Umelipwa?
Una maneno?
Pesa imetoka. Sasa ngoja, ngoja, ngoja.
Una maneno?
Sikia huyu.
Security
No, songa
Una maneno?
ndio hii.
hivi,
Hivi Unajua hujadili na huyu.
nini unaniambia
Sawa sawa.
Acha tuone.
Sasa nikawapatia kazi, si ndio? Mkaamua
utugonge.
Nikawagonga wapi?
Wewe ulituambia hiyo 250 ni ya watu watatu.
Na ni kumbe tushachua.
Where did that happen?
Tuende kwa Kang'ethe akasema ndo tupatie.
Mbona mlikubali ama mkukubali?
Tulikataa.
Mlikataa wapi?
Tumekataa.
Mkoja.
Sawa.
Unataka aje? Unataka aje?
Mimi lazima niwaingize kwa takataka.
Fanya hivi umelipwa.
Waingize. Wameingia hata peke yao.
Hiyo tu peke yake. Funga.
Kaeni huko. Kaeni huko.
Kukula
Kaa
Mnapenda kurudishia huku.
Kulipa ngapi
Sisi ndio katali huku.
Pesa yenye amekulipa imeisha.
Hata
Unajua mko kwa takataka? Mko kwa takataka.
Sikia vile mnanuka, mtoke mkinuka.
Hata mmefanya vizuri.
Takataka.
Hakuwa na watchman.
Haina shida. Haina shida.
Wacha wakae huko.
Haina shida. Hakuna hadi rent.
Wewe papa yako anasemanga nini?
Ni free. Ni free. Hakuna rent hata, ni free.
No, papa yako anasemanga nini?
Papa yangu wewe muona.
Kuhusu nini?
Na wewe No.
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Wewe sasa unajifanya aje? Unajifanya aje?
Sasa mniharibie kazi.
Fungua hapa, fungua hapa.